Leo tumeamua tuje kwenye shehia ya Umbuji. Tumekuja sababu kubwa tatu. Moja, kuwasalimia. Mamlaka ya Mapato imekuja kuwasalimia. Pili, Mamlaka ya Mapato Zanzibar imekuja kuwatakia heri ya Ramadhani, lakini pia kuwatakia heri ya sikukuu ya Eid el-Fitri. Lakini tatu, mwenyekiti, ni wewe sasa kuwakabidhi sadaka kwa ajili ya Eid el-Fitri ambayo huenda ikawa Ijumaa au Jumamosi. Sasa tumekuja kuwaonyesha kwamba ili matatizo ya huku na maeneo mengine yapungue, kama sio kuondoka kabisa, ni lazima kodi zikusanywe, na wanaolipa kodi waone kwamba wakilipa wanasaidia maendeleo ya maeneo mbalimbali ikiwemo Umbuji. Lakini niwatake na nyie mama zangu na baba zangu, na nyie si mnatumia chochote unachoenda kununua dukani ili maendeleo yafike huku Umbuji, lazima mdai risiti.
Kama alizungumza kamishna, nafahamu kwamba kodi zikikusanywa lazima zirudi kwa wananchi kwa shughuli za maendeleo na mambo mengine mengine, na hii ni moja katika njia ya kurudi kwa wananchi. Sisi tumetafuta kijiji gani ambacho kwa sasa hivi kina mahitaji zaidi, na tukakiona ni kijiji hichi. Hatufurahi kwamba mahitaji, tunataka wananchi wote wawe na mahitaji yao wanayoweza wenyewe, sio packet packet, wanaweza wenyewe. Hayo hayatokuja hayo, ila kwa kuna shughuli za maendeleo katika viambo. Serikali yafanye hayo, inataka kodi. Serikali mapesa inapatikana wapi? Kila mtu anunua alipe kodi ndogo tu, kidogo kidogo kidogo, haba na hoja za kibaba wanasema tu. Weka ndoo hapa choro, ndoo itajaa. Yuko kalipa shilingi 2000, 500, 600, 800, tamaki milioni 2, 3, 10, hizo siku nzima. Kwa hivyo hii ni moja katika faida ambazo zinapatikana, na tunatarajia kwamba ni kitu kidogo tu, si kubwa sana. Tunatarajia kwamba italeta faida kwa nyinyi, na nyinyi mtatumia sadaka hii kwa Ramadhani hii na siku zaidi inshallah taala.
Kwa hivyo tunashukuru ZRA kwa kuwakumbuka ndugu zao wa Umbuji, kuwaletea sadaka kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwamba kesho kila mmoja anaamka, kesho kutwa kila mmoja anaamka anajijua na yeye yuko katika furaha. Kwa hivyo tunakushukuruni sana sana sana, na sisi tutajitahidi kuwashajihisha wananchi kwamba wanapokwenda dukani wachukue risiti.
Watu wa Umbuji tunatoa neno la shukrani kwa kuja ujio wenu wa kutuletea sadaka. Shukrani sana, isiwe mwanzo, iwe endelevu. Tunahakikisha kama tukenda madukani tupewe risiti ili tulipe kodi, maana bila kodi visingekuja hivi. Sasa wananchi wa Umbuji wenzangu nawaambia, tudaini risiti ili kwa maendeleo ya Zanzibar.
Sadaka imekuja wakati mwafaka. Kwa inshallah hatuna budi Mwenyezi Mungu tujalie iwe kheri na atuzidishie, isiwe ndo mwanzo, iwe endelevu. Kwa upande fulani sisi wananchi ndo tunaona maana ya hiyo endelevu kwamba tudai risiti, kwa sababu bila risiti sababu mapato itakuwa yanakwenda kiholela holela. Lakini unapokwenda nunua shati, unaponunua mchele, ukipewa risiti ndo mapato yenyewe yale. Kwa hiyo nahimiza tukubalini tunaponunua kitu tupewe risiti, kwa sababu ni haki yetu.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.